Bismillahi rahmani rahim. Hamdan lirabbin qad khassana bimuhammadin wa anqadhana bihi min dhulmatin wa dayajiri. Allahumma inna nas'aluka bifatihiyati lfatihi fatha tam, wa nas'aluka bikhatimiyati lkhatimi husna lkhitam. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim biqadri azamati dhatika alaliya fi kulli waqtin wa hinin abada, adada ma alimta wa zinata ma alimta wa mil'a ma alimta, ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala ali sayyidina wa maulana Muhammad, صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم، ودافع البلاء والوباء والمرض والألم، جسمه مطهر معطر، جسمه مطهر معطر منور، من اسمه مكتوب مرفوع موضوع على اللوح والقلم، شمس الضحى، بدر الدجى، نور الهدى. Tutarudia tena hii pia. Haya. Bismillahi rahmani rahim. Hamdan lirabbin qad khassana bimuhammadin wa anqadhana bihi min dhulmatin wa dayajiri. Allahumma inna nas'aluka bifatihiyati al-fatihi fatha tam, wa nas'aluka bikhatimiyati al-khatimi husna al-khitam. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim biqadri azamati dhatika al-aliyya fi kulli waqtin wa hinin abada, adada ma alimta wa zinata ma alimta wa mil'a ma alimta, ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala ali sayyidina wa maulana Muhammad, صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم، ودافع البلاء والوباء والمرض والألم، جسمه مطهر معطر منور، من اسمه مكتوب مرفوع موضوع على اللوح والقلم، شمس الضحى، بدر الدجى، نور الهدى، مصباح الظلم، أبي القاسم سيد الكونين وشفيع الثقلين، أبي القاسم سيدنا محمد ابن عبد الله سيد العرب والعجم، نبي الحرمين، محبوب عند رب المشرقين والمغربين. يا أيها المشتاقون لنور جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وزيد وبارك وتحنن وتكرم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أحبتي في الله, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalimia na kumswalia kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kipindi maalumu ambacho tutakuwa tukizungumza na tukieleza baadhi ya elimu inayofungamana na sera ya Bwana mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ilmu hii ni ilmu al-fadail, elimu ya ubora, elimu ya kuboresha, elimu ambayo imeboresha. Ilmu hii ambao ni katika baadhi za elimu ambazo zapatikana katika sera ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kuna wanawavioni walioshughulika wakatizama mno katika shamail, kueleza shamail za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na shamail ni ilmu makhsus ambao yaangalia muundo mzima wa maisha ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, sawa ni katika kunyoa kwake, sawa ni katika kuvaa kwake, sawa ni katika wasifu wa mwili wake, sawa ni katika mwenendo wake, alivyokuwa akitembea, alivyokuwa akilala, alivyokuwa akinywa. Ni katika shamail za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na ni sehemu katika sera ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Al-Imamu Tirmidhi katika kitabu chake Ash-Shamail ameeleza mengi, na ni hadithi taban zilizopokewa, na mara nyingi wanazuoni wanapoeleza haya Ili kumkurubisha na kumweka karibu katika macho yako Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na kusikia wasifu mzuri wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Katika hisia hizi mbili za kuona na kusikia, kwaweza kukapeleka mara moja habari katika moyo wako na ukakuwa na taalluk, mafungamano na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na mwishowe biidhnillahi taala ukawa wewe ni kama copy paste ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Elimu nyingine wanaotaja wanawazuoni ni ilmu dalail. Ilmu dalail ni kuangalia mambo aloyatenda ama kuyasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Pengine mambo yenyewe ni katika miujiza iliyokuwa imeonekana wakati alipozaliwa au kabla ya kuletewa bi'tha ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambapo kuna misamiati wanaotumia wanazuoni katika ilmu dalail. Kuna mambo yaliyofanyika kabla ya kuzaliwa kwa muda mdogo wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambayo yalikuwa ni kama miujiza na mambo ambayo kwamba hayakuzoeleka kwa wanadamu. Kuna mambo yaliyofanyika wakati alipozaliwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na kuna mambo yaliyofanyika mengi mno hata baada ya kuletea utume Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Yote hayo ukiangalia yanaingia katika kudulisha ama kuleta dalili hasa ya kuwa huyu ni mtukufu na ni mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na ilmu nyingine ni hii elimu ambayo tutaeleza japo kwa uchache mno, nayo ni kueleza fadhail, ubora wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na ubora japokuwa ni neno ambalo tutakuja kuliangalia kwa mapana katika mazungumzo ambayo tutakuja kueleza baadaye, yametajwa maneno haya yametajwa katika sehemu mahsusi mbalimbali katika Qur'ani al-Karim na vile vile katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Aya ya kwanza inayozungumza fadla au fadila au fadhail ni neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara aliposema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Mwenyezi Mungu baada ya kusimulia uumbaji wa Sayyiduna Adam na mitume waliokuja baada yake wa hakadha, alipofika mahala pa kueleza manabii fulani, alieleza tilka rusulu, hiyo ndio mitume tulioeleza tangu hapo. Faddalna ba'dahum ala ba'd, tumeboresha baadhi yao juu ya baadhi. Yani kuna baadhi ya manabii ni bora kuliko manabii wengine, na hivi ndivyo katika utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunaposema fadhila za Bwana Mtume Muhammad ama ubora wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ni neno ambalo limechukuliwa kutoka katika Qur'ani al-Karim, wa kana fadlullahi alayka adhima, na fadhila za Mola Subhanahu wa Ta'ala juu yako Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam ni nyingi, ni adhim, ni adhim, hawezi hata kuzifikiria wala hawezi kuzihesabu. Hivi ndivyo utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika neno lake Mwenyezi Mungu vile vile katika Suratul Isra, Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, walaqad faddalna ba'dha an-nabiyina ala ba'd. Huku utakuja kuona tilka rusulu ni mitume, na huku utakuja kuona ni manabii. Na ni jambo ambalo wanawazuoni wameeleza tofauti kubwa kati ya manabii na mitume, lakini almuhim wote wanatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wametumilizwa, lakini pia hawako katika daraja moja. Kwa hivyo walaqad faddalna ba'dha an-nabiyina ala ba'd, hakika tumeboresha baadhi ya manabii ala ba'd, juu ya manabii wengine, kama vile tulivyosema tilka rusulu, hiyo ndo mitume, faddalna, tumeboresha ba'dhahum ala ba'd, tumeboresha baadhi yao juu ya baadhi wengine. Kwa hivyo hawako katika daraja moja hawa mitume salawatullahi wasalamuhu alayhim ajma'in wa ala nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hawako katika daraja moja, wanatofautiana, isipokuwa kama tulivyotaja minal ulum an-nabawiyya allati tatanawalu jawaniba fi shakhsiyati al-habib al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, elimu ambazo zinazungumza zikimweleza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Miongoni mwa hizo elimu ni ilmu al-fadail an-nabawiyya, ni elimu ambazo ni al-fadail zinazoonyesha ubora wa Mtume Muhammad ala sairi al-anbiya, juu ya mitume wengine. Naam, mitume wameumbwa, mitume wametumilizwa, manabii wametumilizwa, hawako katika daraja moja kama tulivyotangulia kuona katika aya mbili zilizoelezwa. Na vile vile sisi tunaamini yaqini kama Qur'ani ilivyokuja na kama ahadithi zilivyokuja na kama wanazuoni walivyoyaeleza mazungumzo haya kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni bora kuliko mitume wengine. Nini maana ya alfadhail? Alfadhail ni kuwa kutapatikana muqarana au muqaraba. Muqarana ni vipimo, kumchukua huyu katika mambo aliopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumchukua huyu mwingine katika mambo aliopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, ukajikaribisha katika haya mambo, ukaangalia ipi katika haya ni yapi katika haya yana uzito zaidi. Taban, pengine anaweza kuwa katika uzani mmoja au pengine anaweza kuzidiwa mwingine. Pamoja kila mmoja ana fadhila. Yule amepewa alhamdulillah ni fadhila, na huyu amepewa alhamdulillah ni fadhila, lakini tunapoziangalia fadhila ya huu ama ubora wa huu, kuna uzito na kuna undani zaidi. Kwa hii ndio maana ya alfadhail, ni kuangalia kwa ukaribu sana kile walichopewa manabii, kile walichopewa mitume na yale alopewa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na kuziweka katika hali ya karibu. Katika maradhi na magonjwa ambayo yametukumba sisi watu wa hivi sasa almutaakhirun, ni kuona mtu binafsi, mtu wa kawaida kabisa ajifananisha na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na haya ni katika makosa. Taban, mtu ukitaka kumfananisha na mtu, mlete mtu anayeoana naye, mtu ambaye kwamba anachukuana naye katika mizani ndio mfananishe naye. Lakini unapochukua mtu yuko katika daraja ya 10 kabisa, alafu mtu hata daraja ya kwanza hajashuka, ujaribu kuwapimanisha, itakuwa umemkosea hata adabu yule aliyokuwa kule juu. Oh, mtu unataka kumfananisha, mfananishe na kitu ambacho kwamba chachukuana na yeye. Na hivi ndivyo alivyokuwa akisema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, annasu maadin, wanadamu ni maadini, ni maadini. Huyu ni dhahabu, yule ni fidda, yule ni chuma, yule ni mchanga. Taban ni maadini wote, lakini utakuja kuona haziko katika daraja moja. Kwa hivyo mimi ninapotaka kuboresha dhahabu, siwezi kuboresha na mchanga wa kawaida. Nichukue dhahabu, pengine dhahabu ya Afrika, nifananishe na dhahabu ya Hindi wa hakadha, ama niende katika jambo lingine la juu zaidi, nijaribu kuangalia vitu ambavyo kwamba vina value. Lakini mambo ambayo kwamba yako duni, yako chini, kufananisha na mambo ambayo kwamba yako juu, si katika vipimo kabisa ambavyo vinafaa kuwekwa katika uzani wa mukarana, kitu cha kufananisha. Na wewe bana, utanifananisha mimi na fulani? Kwa nini unifananishe mimi na fulani? Sisi watu wa kawaida tu pia hatutaki kufananishwa na watu wa kawaida. Kwa nini tumshushe Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam daraja tuwe tutajifananisha sisi na yeye? Sisi ni nani na Bwana Muhammad alayhi salatu wasalam ni nani? Haiwezekani ikawa mimi mtu wa kawaida ambapo nina mapungufu kibao katika maumbile yangu, katika kwenda kwangu, katika shughuli zangu zote nina mapungufu. Nitakuwaje leo nijione katika hali moja miongoni mwa hali nataka kujifananisha na mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam? Taban ni moja katika maradhi ambayo yametuvamia katika maisha tunaoishi hivi sasa, na ni makosa kwa hakika. Kwa hivyo alfadhail au ilmu alfadhail ni muqarana, ni kupimanisha na muqaraba, na kukurubisha yale mambo ambayo umekwisha kuyaona. Lakini haya ambayo tunayazungumza kwa Bwana Mtume Muhammad ni kukutanisha yale mambo baina nabii sallallahu alaihi wasallam wa sairil anbiyai wal mursalin, na kufananisha na manabii watukufu wa daraja wenzie na mitume watukufu wa daraja wenzie. Unakuta sawaan ala al-umum, sawa hili jambo ni la umum au Au tafsil, ama ni jambo ambalo kwamba litakuja kuzungumzwa kwa mapana na marefu. Kwa hivyo sisi tunachokiangalia zaidi ni kuangalia utukufu wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na utukufu waliokuwa wamepewa manabii waliokuja kabla yake yeye. Na hakika katika hili pia, na ndilo hili ambalo tunajaribu kukinaisha umma na kujikinaisha sisi wenyewe, ni kuwa ma min fadila, hakuna fadhila ama ubora wowote alopewa nabii min al-anbiya wa rasulu min ar-rusul, nabii katika manabii au mitume katika mitume, isipokuwa fadhila ile utakuja kuona nayo Mtume Muhammad alikuwa nayo na amemzidi yule nabii au yule mtume katika fadhila aliopewa. Taban haya ni mambo wanazuoni wametofautiana katika namna gani tunafaa sisi kueleza fadhila, na tutakuja kueleza katika halaka zitakazokuja, lakini huu ni madkhal ama ni mukaddima, utangulizi wa mazungumzo haya yetu ambayo yatakayotufungulia mengi yanayofungamana na fadhila za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ukija kuangalia maneno haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza mfano kueleza upasuaji wa Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam wa bahari. Sayyidina Musa alayhi salam katika fadhila aliopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, ama ubora ama miujiza ama utukufu aliokuwa amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kuwa alikuwa na uwezo wa kupasua bahari. Akapasua bahari, bahari ikatawanyika, sehemu hii ikasimama na sehemu nyingine ikasimama, akapita katikati. Kama vile mnavyokumbuka alipokuwa anakimbizwa na Farao na wanajeshi wa Farao, yeye na Banu Israil, alipofika katika bahari alipasua bahari kwa ufimbo wake na wakapita. Hii ni fadhila. Nani katika sisi anaweza kulifanya hilo? Taban hakuna awezaye katika sisi, kwa sababu sisi ni madhuafa na sisi ni watu wa kawaida. Lakini je, amemzidi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam? Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kama tulivyoona katika aya mbalimbali ambayo wengi wanaashiria aya hii ni katika miujiza aliyopewa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, nao ni shaqul qamar, kupasuliwa mwezi. Mwezi ulipasuka. Iqtarabat as-saa wanshaqa al-qamar. Qur'ani imeeleza hili. Saa qiyama imekaribia sana, wanshaqa al-qamar, na mwezi ulipasuka. Hadithi zimekuja nyingi na wanazuoni wameeleza mengi. Pengine katika hili nalo ambalo tunaligusia hivi sasa tutakuja kuangalia mukarana, wanazuoni wanazungumza nini kuhusu kupasuliwa kwa bahari, anaipasua ni Sayyidina Musa alayhi salam, na kupasuliwa kwa nini al-qamar, mwezi, na mpasuaji ni Bwana Mtume Muhammad alayhi assalatu wassalam. Utakuja kuona hili analolifanya Sayyidina Musa, pamoja ya kuwa ni fadhila adhima, ni utukufu mkubwa na ubora ambaye anampa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ni katika mambo ya duniani, katika ardhi yetu. Lakini Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, shaq al-qamar au kupasuliwa kwa mwezi ni katika alama za mbinguni, ambapo utakuja kuona hapa kuna tofauti kubwa sana. Huyu amepasua bahari, ni miujiza kubwa sana na ni fadhila kubwa sana, lakini fadhila kubwa zaidi ni upasuaji wa mwezi. Mwezi umepasuka ukatawanyika huku na kule, kwa masala marefu ambayo kwamba amekuja pia katika sira ya Bwana Mtume Muhammad alayhi assalatu wassalam. Kwa hivyo haya ndiyo mambo ambayo tunajaribu kuyaelekeza na kuyafikisha karibu na masikizi yenu, tukitarajia sisi tunayezungumza na tunayekadimisha kipindi kama hichi na nyote ambao mnaofuatiliza na kusikiliza mazungumzo haya, asa Mola Subhanahu wa Ta'ala akatupa fadhila miongoni mwa fadhail za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa kadiri inayofungamana na sisi, akawa Bwana Mtume Muhammad anaishi na sisi na tukawa na yaqini na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika hali na mali ambayo tunaishi katika haya. Innahu waliyu dhalik wal qadiru alayhi. Tutakutana katika kipindi kinachofuatia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.